DADAZ imedhaminiwa na Soft Plus.
Jipatie pantliner mbili za bure ndani ya pakiti. Soft Plus, rafiki wa kweli.
Mwana Afrika Mashariki, karibu hapa ndani ya DADAZ ya EATV Together tunawakilisha. Mimi naitwa Mwanne Binti Othmani. Leo ni Ijumaa Entertainment Friday, tuko hapa kwa ajili ya kukujuza mengi sana kiburudani zaidi. Umenipata uzuri? Bila shaka utakuwa una afya tele, umeamka vizuri, umejiandaa tayari kwa ajili ya kuitazama DADAZ. Leo tumekuandalia nini? Kwa hivyo hutojutia muda wako ambao unatupatia sasa hivi mpaka pale mwisho DADAZ, kwa ajili ya vitu ambavyo tutakavyokupatia leo humu ndani. Umenipata uzuri? Lakini usisahau kwamba DADAZ pia unatazama kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni East Africa Television, lakini pia unatazama kupitia YouTube channel yetu ya EATV kwa maana EastAfricaTV. Usisahau kusubscribe hapo ili uweze kupata mambo mbalimbali kutoka hapa EATV Together tunawakilisha. Mimi naitwa Mwanne Binti Othmani, siko peke yangu humu ndani, niko na wenzangu kama kawaida, kama dawa kama kumsukuma mlevi.
Eh.
Niko na Pelina hapa, niko na Po Najman Tobi
Uko na Pialina.
Ndugu yangu, kwani naomba nikuulize hilo.
Yanga we.
Oye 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 awe, mimi sina timu, mimi sina timu.
Yanga Yanga.
Kwani ndugu yangu, mbona kujikuta una nywele leo?
Kingazija leo, Kingazija leo, leo mambo ya designer wangu leo.
Waislamu
Mamangu mdogo Shemsa Yahya.
Designer katisha.
mnasema Waislamu mashallah, ndugu yangu.
Mashallah.
Umependeza ndugu yangu.
Amedam.
Mara nyingi mavazi haya yanapatikana kule pwani, kwa maana ya Unguja kule Pemba, Wangazija wengi huwa wanapenda kuvaa hivi, Wakomoro pia huwa wanapenda kuvaa hivi.
Oh.
Hizi ni kanga kubwa hizi.
Mm.
Kanga kubwa. Hii nimeshona upande, huu ni upande tu.
Mm.
Mwingine ndio huko huko juu, nimeuda mshitu.
Eh.
Basi show imeanza, kwa hiyo watu watatuenjoy sana leo tulivyopendeza.
Umetisha.
Akia Mungu.
Kazi ndio kwanza imeanza.
Basi sawa, tena mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaanza na soga ya kwanza, usibanduke. Haya basi. Tunasemaje, mapinduzi ndo kwanza yanaendelea.
Ndio kwanza yanaendelea.
Yanaendelea. Mm.
Soga yetu ya kwanza tunazungumzia swala zima la wasanii. Kwani kuwa msanii lazima ukae mtupu? Kwa tunazungumzia kuonyesha utupu kwa msanii ni moja ya sanaa. Kwa maana utakuta mtu mwingine, mimi msanii basi anataka kuvaa anavyojua yeye, hususan watoto wa kike, sisi ndio tunajidhalilisha sana.
Mm.
Ukiangalia hata kwenye nani bendi hizi, ukienda stejini pale wanaume wamevaa suruali zao vizuri, lakini angalia wacheza show wale wa kike wale, yale mavazi yao mtaani mtupu.
Yani
Lakini pia wasanii hawa wetu wa Bongo Flava ukiangalia pia stejini wapo ambao wanaojistiri kwa namna moja ama nyingine, ila ni wachache. Ila wengi wao ni kuvaa tu yale mavazi fulani hivi ya kujishoshona, hasa mtu akiwa na shepu ndio mama yangu we.
hatari.
Takoma.
Mm.
Hiyo namba 8 yote tunaachwa nje. Umenielewa? Je, ndio moja ya sanaa jamani? Tuulizane hapa ndugu zangu. Kupitia ukurasa wetu wa Facebook, hapa utakuja kusoma comment zako ambazo umetutupia, lakini pia kupitia DADAZ EATV kwenye Instagram yetu, page yetu hiyo, pia comment hapo, tutashuka na wewe kwenye comment. Lakini sasa hivi nianze na ndugu zangu. Ukiangalia kuna video moja ile, nimtaje?
Taji ndugu yangu.
Mtaje ndugu yangu.
Rosalie.
Yaani hapa DADAZ ni ukweli na uhalisi.
Ile ya Rosalie ile mpya ile ina vitamin. Na yule
Hivi unajua mimi
Eh.
mkaka yule.
Aisee.
Hatari.
Hatari sana.
Na imefungiwa.
yani sijui nisemaje.
Ina haki.
Maana hatari yale mambo hadharani. Utafikiri so mimi nikajua so ya Tanzania, nilivyomwona mkaka simjui.
Mimi sielewi.
Nikajua hii so ya Tanzania. Hapa ninamuona Shosti rafiki yake nani? Frida Amani.
Unajua nini nikwambie ndugu yangu? Kugeza napo huo unaangalia na pa kugelezea. Kwa sababu kama umeamua kuwageza watu wa nje ya nchi, wale watu wana protoko zao, na sisi Tanzania tuna tamaduni zetu, it is different.
Ndio.
Tanzania sio tu kwa msanii. Mtu tu wa kawaida ukiwa kwenu huwezi ukavaa vitu ambavyo havieleweki mbele ya wazazi wako. Huwezi ukawa unaonyesha tabia ambazo hazieleweki mbele ya wazazi wako. Kwa hiyo mimi hiyo clip nahisi nimeiona asubuhi. Na nimeona mtu ameposti akaandika, Tanzania siku hizi kama mbele. Nikasema I did not even want to look it zaidi kwa sababu nilijua direct inaenda kufungiwa.
Ndio.
Mhm.
Kuna mahala husika ambapo hawawezi kuchukulia vitendo kama hivyo kiukawaida. Sanaa ifike wakati iheshimiwe mwanne. Ifike wakati iheshimiwe kwa sababu ni kazi.
Ndio.
Mm.
Kuna namna jinsi unapoipresent wewe sanaa unawaibisha hata wasanii wenzako. Hata mtoto anapokuja kumwambia mzazi wake nataka kuja kuwa msanii ama mwanamuziki, anaonekana hawa wote ni makahaba, hawana kitu wanafanya.
Unasemaga Samaki mmoja akioza ujue wote.
Wote wameuza. Kwa hiyo mzazi anakuwa anapata hofu, unakuta kweli mtoto ana kipaji na anataka akafanye hicho kitu, lakini mzazi akiangalia jinsi palivyo huko anapata hofu.
Mwenzangu wote wanaoza.
Yaani kwa mfano mimi sasa hivi ni presenter, nakumbuka wakati nimemwambia mama yangu kwamba mimi sasa hivi natangaza East Africa, alikuwa amepata hofu sana. Akaniambia, watu wa huko jamani, hao Mungu wangu, hapana, wanavaa vitu vya ajabu, wale hawana, wana makiki, kuwa makini Najma. Alikuwa ananionya sana, lakini nikamwambia mama, kila kitu unapokuwa umekaa sehemu Mungu ndo anakuweka. Na nifike kipindi ni kwamba kile ni kipaji chako, lazima nikithamini na nikiheshimu kitu Mungu amekiweka ndani yangu. Haimaanishi kwamba mastaa wote wanaweka nywele nyekundu, wanaweka nywele nyeupe na mimi niweke nywele nyekundu na nyeupe.
Sio kweli.
Wote wanavaa, kwani hapa dada tunavaaga sisi vimini ama tunavaa vitu vya ajabu? No, lakini pia sio tatizo mtu mavazi yake jinsi ndo alivyo, lakini inafika kipindi lazima uwe na stamina na vitu unavyovifanya, kwa sababu
Kweli.
Kabisa.
remember, unapo present hiyo kitu una present tasnia nzima ya wanamuziki.
Kabisa kabisa.
Pelina.
Hiyo leo iko upande wangu kabisa. Yaani
Na tena ndo msanii
Ehe, ndugu yangu
naiona.
mwenyewe.
tena Verina msanii, mbona wewe mwenzetu uvae vitu vya ajabu?
Naiona kabisa.
Tena wewe ndo msanii.
Naiona kabisa. Yaani leo iko upande wangu kabisa jamani. Yaani ni wanatuaibisha. Wengine ndo tunaonekana ni kabisa ehe, yaani ikionekana kama hivyo, unaona kabisa mzazi wako anakuambia ehe, umeona? Mwenzio umeona? Haya sasa na wewe ndo unataka uje utufanyie mambo haya. Umeona? Yaani video kama hizi, yani kiasi kwamba yani mtu akiona anakosa imani. Kama ulivyosema mwanzo. Mtu anawaza anasema kabisa yani unakuwa msanii inakuwaje? Familia nyumbani huko watu wanaona hivi inakuwaje hii jamani? Huko utakapoenda lazima tu kuna siku nao utakuja kudumbukia tuone mambo kama haya.
Yaani msanii kashaharibikiwa huyu.
Mambo ya uche, yani wanakuona kabisa ni mtu ambaye utakuja kufanya mambo kama hayo, utakuja kuvua nguo, vitu kama hivyo. Kwa nini lakini? Kwa nini? Alafu nikwambie kitu. Pale umeona wako wawili, kuna mwanamke na mwanaume. Lakini angalia tension yote imekuja kwa nani?
Mwanamke, of course ndio inapokuaga always.
Mwanamke. Yaani ndivyo inavyokuwa mwanamke.
Na kuna kuniliangalia vizuri mimi ile video alikuwa ananionyesha nani, najua Vanilla Dama. Vanilla wa 5 Select. Kaniambia udugu wangu mwanne njoo. Hebu tazama hii video. Tumekaa pale mimi Anasombida pamoja na Madam Tosi wa East Africa Radio. Anatuonyesha ile video. Ha! Tukaganda. Kuna sehemu kabisa kuna mkono ulikuwa unataka kwenda Ikulu.
Midomo wazi.
Ukatoka Ikulu pam.
La haula.
Umenielewa?
Ndugu yangu, tuseme tu ukweli. Mimi samani kwa kusema hili, naomba niseme kwamba mihadarati hapa inahusika.
Alafu mimi nasemaje?
Kwa kweli.
Nasemaje Najma, ifikia tu msanii wa kike wa Bongo Flava ama msanii wa kundi lolote lile, kama ni bendi, kama ni Bongo Flava, kama ni taarabu, kuwe na utofauti baina ya wasanii na wale wadada ambao wanasimama usiku pale, kama ni kona vijana Kinondoni, kama Kinondoni makaburini, kusimamisha magari wasiojua, mwisho wa siku kwenda kunyonya damu.
Exactly. Ama Sinza,
Kuwa na utofauti.
Yaani
Kwa sababu haijalishi unafanya sanaa gani, lakini wewe tayari umeshakuwa kioo cha jamii.
Msije niache kidogo, niache Najma, niache.
watu wanaangalia nini kwako?
Msije mkaonekana wote ni wale wale, maana msitumie mziki ndo kichaka, kumbe mnakwenda kwa njia nyingine. Jamani, tusidhalilishane tu.
Kabisa.
Msiwadhalilishe wenzenu ambao wana maadili yao mema. Kama wewe ni msanii umeingia kwa ajili ya usanii kule ndani, basi nenda kwa ajili ya usanii, lakini usitumie usanii kama kichaka cha kufanya biashara nyingine ambazo
Wasitudhalilishe.
Unaona sasa?
Haswa, haswa.
hazitakiwi, kwa sababu unatukaliaje uchi?
Kabisa. Kwa nini kwanza?
Wewe kuambia si pale barabarani maeneo ya Sinza pale, au maeneo Maeda kile hapa unasimamisha simamisha.
Eti.
Wasanii vaeni vizuri, andaeni show zenu tuje kuangalia show zenu. Nataka nitoe tamko hapa. Sio tamko ile, nataka nitoe tamko la Alikiba. Maana mshaona kwa hiyo nataka nitoe tamko la kuvaa nguo fupi au tamko la kukaa vibaya.
Tulijua tamko hilo. Acha tumestuka.
Ili tamko la Alikiba. Ana
Oho, kumbe
Oho.
bonge moja la tamko.
tumehama. Ehe.
Hatari.
Tena ili tamko serious.
Tamko gani tena?
Kwa hiyo Watanzania wote wana Afrika Mashariki, andaeni masikio yenu kusikiliza tamko hili ambalo leo linakwenda kutolewa.
King. Wewe hatari hatari.
Wapi? Ramada. Naanza sasa. Tamko la tarehe 8 mwezi wa 11 2019, msanii wa Bongo Flava nguli fanani fundi kabisa hapa nchini Tanzania na duniani kote wanamtambua.
King.
Namzungumzia mtoto wa Kariakoo, namzungumzia Ali Kiba, mchezaji wa timu ya Coastal Union. Ana tamko leo rasmi, ndugu yangu mtazamaji.
Yeah, kuna details.
Anatoa tamko lake rasmi, anaomba waandishi wa habari wote, kila unayejijua wewe mwandishi wa habari, sio kanjanja, lakini usiwe kanjanja, maana makanjanja wengi wanaweza wakaenda kuchukua habari alafu mwisho wa siku asizitoe, wengine wanafuata bahasha.
Kanjanja wa kumwaga.
Kama unajijua ni mwandishi kutoka chombo chochote hapa nchini Tanzania, fika pale majira ya saa 12 jioni Ramada Encore.
Ni posta hiyo.
Ni posta hiyo.
Ni posta pale.
Fika pale mapema kabisa kwa ajili ya kusikiza tamko hili kubwa kabisa kutoka kwa nguli fanani star wa Bongo Flava Ali Kiba.
Posta mpya.
Umenipata uzuri?
King.
Baada ya tamko la Ali Kiba mambo yashakuwa makubwa. Mambo yanakaa yenyewe vivi hivi.
V V V.
Vi vi vi.
Mambo yashavurugika mjini. Mambo yanakwenda kama
Hatari hatari.
Mambo yashakuwa mambo tena.
alivyopangwa. Umenielewa? Sijui mambo yameshakuwa makubwa. Tukutane Element Masaki. Kuna nini?
Oho, after party.
Kwenye bonge moja la party tunaita after party, yani kule ndo kwenyewe kuanzia saa 3 usiku mapema vitu vinakaa
Wewe.
Watu wenye maeneo yenu kama
vizuri. Sasa basi,
Hatari.
nawaona.
kama hiyo haitoshi, tukio hili litakuwa live kwenye East Africa Radio, East Africa TV na mitandao yote ya kijamii ya East Africa TV.
Oho.
Unataka nini tena zaidi hapo?
Watake nini sasa?
Nini tena?
Kitu live.
Tamko zito hili, lazima tujia watu, lazima lipangiliwe muda.
Tamko.
Leo ni sikukuu ya tamko duniani. Sasa wewe unataka kujua tamko gani?
I say.
Kaa tayari, asiyekuwa na mwana elekee jiwe. Bwana Alikiba anakuja na tamko.
Yeah.
Mapumziko mafupi, lakini tamko ndo habari ya mjini leo.
Yeah. King king.
Nikiwa na rafiki wa kweli naamka kwa amani kabisa. Rafiki wa kweli hakuachi uaibike. Wengi hawamtambui rafiki huyu. Unamjua rafiki wa kweli? Soft Plus ndo rafiki wa kweli.
Soft Plus inafyonza kwa kina na kuzuia kuvuja. Upito wa kijani huua bakteria na kukuacha safi. Utando mororo huondoa unyevunyevu na ina mnato unaofanya pedi isicheze. Na harufu nzuri ya yasmini inakuacha ukinukia siku nzima.
Kuwa huru na Soft Plus.
Jipatie pantliner mbili za bure ndani ya pakiti. Soft Plus, rafiki wa kweli.
Maznat College ni chuo cha urembo na ujasiriamali. Tunatoa kozi zifuatazo: urembo wa mwili na uso, urembo wa nywele na mitindo, kufunga vilemba aina mbalimbali, kusuka na kushonea weavings, ufundi wa kushona nguo, kupika na kuremba keki, upandaji na utunzaji wa maua na ujasiriamali. Chuo kipo Mwenge Mpakani, karibu na bodi ya mikopo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0712000666 au 0752444470. Instagram page at Maznat Beauty College.
Ni zaidi ya upepo wa kisulisuli ndani ya Copa Coca-Cola 2019.
Shule zote zinazobanabana watoto wasicheze, matokeo yao kwenye mitihani sio mazuri.
Mtwara ni aje? Jumamosi hii kuanzia saa 10 jioni, EATV, soka ndio mzuka.
Tunaendelea mbele, mtazamaji wa EATV Together tunawakilisha. Kama ndio kwanza basi wafungulia runinga hii ni DADAZ kwa Hewa. Tumetoka katika soga yetu ya kwanza na sasa tunaingia katika soga yetu ya pili, lakini kabla sijakwambia ya pili, ya kwanza tulikuwa tunazungumzia tabia ya wasanii kukaa utupu ni moja ya sanaa. Tuko na msanii hapa kaingia, anaitwa Frida Amani ambaye pia ni mtangazaji wa East Africa Radio, anafanya vipindi tofauti fanani katika utangazaji. Kila kona ukimpeleka yupo, mpaka taarabu ukimpa anaweza akafanya, maana huyu mtu hatari.
Nikombe.
Frida, mambo vipi?
Salama jamani, salama.
Mzima?
I'm good.
Sio kwa kutumaliza huko leo. Mbona umedamshika hapa?
Kwani ulipanga hapo uje kutufunika ama nini lengo lako?
Ah, ndugu wangu.
Ah, sasa si msanii mimi jamani.
Lakini it's an entertainment Friday by the way.
Exactly.
Weekend ndo imeanza, kwa hiyo
Hatari bwana, kaa vizuri ni muone.
Asanteni, mmependeza sana pia nyie.
fifi fifi.
Umenyuka leo ndugu wangu.
Lakini mwanne, kabla hatujaendelea ndugu yangu, tufahamu kabisa kwamba mimi ninajua sisi wote tunakenua hapa meno nje nje kwa sababu tuna jeuri hapa mjini.
Kitu leo kakope hizo. Ndio.
Yeah.
Na jeuri yenyewe sisi wote hapa wadada. Fifi,
Ndio.
Yeah.
habari ya mjini.
Ah, salama.
Yeah, yani hii
Asiona biskuti eh? Ni taulo ya kike.
humu ndani kuna pisi 8 humu.
Mhm.
Hizo pisi 8 zinakusaidia wewe kujiamini, zinakulinda, Zinakuweka msafi, zinakuepusha na magonjwa.
Mm.
Kuna zile siku zako za hatari zile za hedhi.
Oh yeah. Yeah.
Alafu sasa usikii miharufu harufu, yani unakuwa flexible fan.
Clean.
Alafu humu ndani sasa kuna pant liner mbili. Wewe ukishamaliza maliza ile, usio mdude tena umevimba huku, unapata kale kadogo dogo. Yani nishakuelezea sana. Kila siku tunasema Soft Plus ndo habari ya mjini. Kama unatumia vitu vingine huko ndugu yangu, mtafute mwanne akuchambe kidogo. Kwa sababu zinapatikana Tanzania nzima, bei rahisi. Nini kingine unataka? Makao makuu yako pale Mnazi Mmoja, jengo la ushirika, floor ya 8. Namba zao za simu nakutajia hapa ili uweze kuwa wakala. Tunasema kibiashara zaidi, lakini pia uweze kuzitumia. Namba ni 0625 500 700 au 0743 200 500. Tamko langu ni kwamba Soft Plus ndio habari ya mjini.
Umeona eh?
Tunarudi sasa na soga.
Tuzungumzie soga ya kwanza utujibie, afu tuingie katika soga yetu ya pili. Kuwa msanii, kukaa utupu ni moja ya sanaa yenu?
Eh. Okay, kukaa utupu sio moja ya sanaa, lakini pia ni moja ya vitu ambavyo vinategemea unatokea wapi. Because kukaa utupu nadhani ni tamaduni. Watu wengine wanakaa utupu kwa sababu kwao kuna joto jingi, kwa hiyo inabidi ukae utupu. Dar es Salaam kuna joto, so inawezekana ikawa tamaduni yetu mpya.
Haki ya Mungu.
Yes, so
Rafiki yako yule alafu.
yupi huyo?
Rosalie.
Huyo huyo huyo.
Ah, mwana tu.
Wewe umeichukuliaje hiyo video?
No, okay. What I think ni kutokana na kwamba kila mtu ana maisha yake, tusisahau hilo. Na kila mtu ana target yake, anataka amfikie nani kwenye biashara yake. Na ili uwe msanii mzuri, unajua hii biashara yangu itamuuzia nani na mtu gani atapenda. So kama kukaa vile kuna watu ambao watainunua na watapenda, kafanikiwa kwenye biashara yake.
Lakini ukija kwenye tamaduni ya Kitanzania, mila na desturi zetu.
Tamaduni sasa kidogo inaweza ikawa ni shida kwa sababu tamaduni zetu hazituruhusu kukaa utupu.
Basi sawa, tuingie katika soga yetu ya pili. Ili kudumisha tamaduni zetu, unaonaje tukiwa na klabu zinazopiga ngoma za asili? Tumekuwa tunaenda kwenye klabu tofauti wenye wa kwenda kwenye maklabu zile.
Mnataka kutufukuza?
Mnaendaga katika maklabu tofauti, mnacheza mamiziki huko, lakini ni miziki ya huko ya majuu majuu, manini ya Kitanzania, mabongo flavor mchanganyiko. Umenipata uzuri? Wenye kwenda kwenye mataarabu tunakwenda taarabu zetu asilia, modern taarab za kina first class, za kina gusa gusa. Umenipata uzuri? Lakini sasa je, kuna haja ya kuwepo na klabu za kupiga zile ngoma za asili kama Makonde mko pale
He, ndugu yangu, sasa unataka mtu atoke una vumbi kabisa.
Na ngoma zao itakuwa vurugu.
au kama ni Mbeta, oh Maritina, Maritina, Waluguru hao.
Ya kwetu sisi
Ipo haja hiyo pia Lina?
ya kwetu sisi ya Kihaya ni kiboko. Vumbi litachemka, simenti itabomoka.
Ya Kihaya.
Tairi
Haki ya Mungu.
Ya Kihaya.
zinanyanyuka hivi juu. Kihaya tunacheza na
Kwa hiyo
Mlipo wa na sifa.
miguu sisi.
ipo haja kuwepo sasa hiyo.
Sisi tunacheza na miguu. Eh?
Ipo haja kuwepo klabu za namna hiyo.
Kwa kweli naona kwanza nahisi kama hapata tosha. Nahisi hapata tosha kwa sababu ukisema kwenye swala la ngoma tutagusa watu wengi. Kwa hiyo club labda hazitatosha, nahisi labda waongeze ukubwa na ukubwa kwa sababu watakuja watu wengi tofauti na tulivyozoea. Nahisi watu watajaa zaidi. Kwa hiyo nahisi hilo wakina bibi, kina babu, kina baba, kina mama wote waje club itakuwaje?
Sema it depends na mikoa. Yeah.
Mnadhani itakuwa ni hatari?
Unaizungumziaje kwako Frida?
Mi naona it depends na mkoa, uko mkoa gani? Kama mkoa wa Arusha labda kuna mziki fulani hivi. Sio eti kwamba ni club serious kabisa, ni club ya ngoma. Sisi waimbaji tutaimba nini?
Kwa kweli.
Hatujui hata kilugha. Mbona mnataka kutufanyia hivyo?
Nyinyi waimbaji si ndio mtaenda katika klabu zenu za uimbaji, lakini kuna wale ambao wanatamani zile ngoma za asili waende kama ni nani Mngoni akalicheza lizombe lake moja matata pale, akakate viuno matata pale.
Mikoani huko, mikoani fresh, sio hapa Dar, hatutokuja.
Mbaya.
Mikoani kwanza wana hizo tamaduni.
Amemaliza, yani ameshamaliza. Maana ameongea kwanza kwa kuika kukali kwamba hii hapana, hamna mtu
Hatutokuja.
Mikoani.
atakuja.
Kwa haina haja hiyo. Oh.
Like mikoani wana tamaduni hizo mnajua eh? Kuna mfano sisi nimekaa Dodoma. Dodoma huwa kuna kipindi kabisa unasikia kabisa ngoma inapita, watu wanatoka sehemu fulani. Yaani ni kama unavyoona hapa hivi wale Wazaramo wanatoka sehemu fulani wanaenda sehemu fulani. Kwa hiyo ndio hivyo, na huku unakuta Wagogo wanatoka sehemu hii wanaenda sehemu hii. Wanapita kabisa na ngoma zao, wanafurahi wenyewe burudani. Kwa hiyo nadhani utamaduni wa upo.
Pia nani eti pia na Najma vipi?
Ndugu yangu mimi si unajua club siendi, lakini binafsi naona kwamba kwa sababu way back nilikuwa naenda. Kwa kweli mimi sioni kama kuna haja ziingizwe. Atacheza nani mwanne jamani? Watu unajua watu wana sijui nisemaje, sijui nisema hisia ama niseme ladha zao tofauti tofauti. Mtu anajua akienda kule club ni kubeng, yani kubeng. Sasa unaingia kule tena oh, kumekucha ndugu yangu.
Sasa wanakuwa na sauti zao.
Mimi naomba niongelee, mimi niko tofauti na nyinyi.
Kitchen party hapa.
Mimi niko tofauti na nyinyi kwa sababu nyinyi mnajiangalia nyinyi, hamuangalii wale mama zetu, hawatuangalii
Sasa mama atakuja club
Sasa mama club
wajomba zetu.
mwanne.
kutafuta nini?
Kwani club manake nini?
Kwa mama yako atakuja club kucheza ngoma za Kisambaa kabisa.
Anakuja kwa sababu anachokifuata si atakucheza nani vanga.
Tusidanganyane bana.
Kila kizalamu pale.
Na msikute wanatamani kweli.
Yaani pale klabu ile ni jengo tu mama, lile ni jumba tu.
Wasubiri kitchen party na sendo kwa wataweza kucheza.
Isipokuwa kinachopatikana mule ndani ndio kinachomfanya yeye aende. Umenipata uzuri? Leo pale Life Park leo. Waseme jamani tunabadilisha sasa hivi kila siku fulani kutakuwa na ngoma tu za asili. Watawagusa wale wote ambao walikuwa wanatamani ipo siku na wao waende, lakini hawajui waende wapi, maskini ya Mungu. Mpaka aende katika kijiji chao akaikuta ile ngoma, sio leo. Sasa wakitangaziwa jamani, sehemu fulani panapigwa ngoma za asili kabila zote, kwa hiyo kila siku fulani na siku fulani ukija utapata ngoma za aina hii. Kwa wale ambao walikuwa wanazimisi wataenda. Mimi natamani leo kesho niende nikalione Lizombe, kwa sababu mimi wakati nacheza mwali lile kwa Lizombe uwanjani kwetu, bibi yangu alika Lizombe Makanunu, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti.
Jamani, hata Biblia inasema Kaisari mwachie Kaisari.
Nataka nione Mbeta nikakae pale najivunia, napigwa pale Mbeta, niende pale kwenye dance floor nacheza Mbeta. Chakala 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 chakala.
Kitu gani babu?
Wacha.
Lazima labda ziandaliwe festival kwa ajili ya utamaduni,
Pipo pipo pi. Waluguru.
Yes.
zipigwe hizo ngoma watu wacheze. Klabu.
Sasa sikia tukwambieni sasa. Si mnamjua Gigy Money?
Tuambie ndugu yangu.
Si ndio mnajua kama yeye ndiye balozi wa First Class?
Balozi wa Soft Plus.
Alitambulishwa pale hoteli ya New Africa. Nilikuwepo pale udogo wako. Umenielewa? Sasa Soft Plus imemchagua balozi yeye, lakini pia na yeye kuna jambo lake kalifanya Temeke Mwembe Yanga. Si unapajua pale Mwembe Yanga pale palivyo?
Ah.
Tunapajua pale vizuri.
Kaenda wamemdondosha pale Gigy Money Soft Plus. Sasa angalia alichokifanya.
Oho.
Twende tukaangalia alichokifanya bwana Gigy Money.
Hello East Africa, Kenya, Uganda and Tanzania.
Gari hili
My name is Gigy Money.
kwa sababu tuna vitu vingi sana vya kuweza kuzungumza na wewe, lakini pia tuna zawadi nyingi kwa ajili ya kuwapatia kina mama, lakini pia vile vile wasichana, au sio?
Jina langu naitwa Gift Stanford, wengi wananifahamu kama Gigy Money. Ni balozi wa Soft Plus Tanzania. Na hapa kikubwa nachotaka kukuambia au kukifanya, kukuelezea sifa kuu labda kama sio tano hata tatu za bidhaa yangu ambayo mimi ni balozi na sababu ya kuamua kuwa balozi mpaka sasa hivi niko hapa maeneo ya Mwembe Yanga na nahitaji kuinfluence watu wengine kuipenda kama anavyoipenda mimi na kuitumia.
Yes. Kwa cha msingi ni wewe kuweza kusogea hapa viwanja vya Mwembe Yanga, kama wewe ni mama, kama wewe ni msichana, sogea hapa kwa sababu kuna vingi vya kuweza kukwambia, lakini pia tunatoa zawadi kibao.
Moja ni bidhaa ambayo ni taulo la kike ambayo kwa Kiingereza inaitwa pads.
Yes. Sisi Soft Plus Tanzania tunaitwa Town.
Hii taulo ya kike si kwa sababu ni taulo tu au kwa sababu ni part, the other part, hapana.
Lakini pia vile vile kuna wasanii ambao watakuwepo hapa kwa ajili ya kuamshaamsha.
Ni full cotton, full package of cotton.
Tunaye Balozi Gigi, lakini pia Meja Kunta yuko hapa.
Navyosema full package of cotton is
Point ya msingi ni wewe kuweza kusogea hapa viwanja vya Mwembe Yanga, wewe mama, dada ambaye uko mbali, basi fanya kama unasogea hapa, kwa sababu kuna vingi ambavyo tunahitaji kuzungumza na wewe na zawadi ziko nyingi sana sana.
like unakuwa huru, furaha muda wote. Unajua aibu ni kitu ambacho kinamfanya msichana hata akiwa on period hataki kutoka nje, hataki kutembea kwa kuhofia. Taulo yake inaweza ikasogea au ikatokea kitu chochote ikajaa, lakini Soft Plus quality yake, ufito wake wa kijani umekuwa ni tofauti sana kwa Tanzania.
Oh yes, DJ wenzetu mzee.
Tumepata mkombozi, tumepata rafiki wa kweli, tumepata kitu ambacho kinatufaa wasichana wa mama, mtoto, lika zote. Msichana ambaye ndo anaanza kuingia period na mshauri sasa hivi asitake ku experience kitu chochote akahisi labda usichana ni kitu cha ajabu. Hapana.
Haya, huyo ni Gigy Money, msanii wa Bongo Flava, alikuwa akigawa taulo za kike kwa wanafunzi hapo katika eneo la Mwembe Yanga pale Temeke. Bila shaka umemwona hapo akizungumzia kuhusiana na ubalozi wake yeye kama yeye. Kwa hiyo hongera sana kwa Gigi.
Katisha sana.
Hongera pia kwa Soft Plus kwa kuwakumbuka wanafunzi.
Yeah.
Ongera kwa balozi na Soft Plus kwa sababu yani kama wao wanaweza kutuempower sisi, basi ni vizuri zaidi wanavyoempower na wanafunzi.
Kabisa.
Basi twende katika mtukati. Au twende mapumziko kwanza?
Ataja kwanza namba za wakala.
Namba za wakala nitazitaja baadaye. Sasa hivi ngoja nisome Soft Plus taulo ya kike.
Kwa kweli.
Ili tukirudi hapa mtukati mambo yanakuwa mareshi. Umepata uzuri eh?
Aha, basi sawa.
Tunakuwa na show.
Hiyo ni super. Waonesha sasa na ile ndogo, ile ndogo iko wapi?
Hii super. Hii super, hii super.
Ile pale juu pia Lina ile.
Size yangu eh?
No, nataka ya nomo niwaonyeshe.
Ndio hiyo hapa ndogo.
Size yangu hiyo.
Hii size yake huyu,
Ah,
Sawa.
hii size yangu mimi hapa.
sawa. Na ya Frida.
Ya Frida.
Yeah, itakuwa hiyo hiyo.
Frida yuko sana huyo. Hii hapa ndo mimi Turbo. Hii ni Soft Plus taulo ya kike kama alivyokuta kukuzungumzia hapo. Gigi, hizi zinapatikana nane humu ndani, lakini pia kuna panty liner mbili ndani yake. Hizi bwana mimi naivaa na nikiwa katika siku zangu nikivaa hii najiona kama sipo katika zile siku, kwa sababu yenyewe ina pamba bora inayofanya inyonye vizuri takatifu, inanyonya taslim kiasi kwamba yani hauachwi na unyevunyevu wa aina yoyote ile. Lakini pia kuna habari ya miwasho miwasho, ukivaa taulo nyingine Mara umepata fungus, mara umechubuka chubuka, lakini ukivaa hii Soft Plus yenyewe katu abadan huwezi kuchubuka, kwa sababu kuna layer 8 za ulinzi zinazokufanya wewe kukuepusha na bakteria tofauti ambao wanaweza kapelekea ukapata mchubuko. Umenipata uzuri. Kwa hivyo itumie hii ujionee tofauti na hizo nyinginezo ambazo zimetengenezwa na maplastiki. Upo kupitia 0625500500 7 au 0743200500. Wapigie simu kama unahitaji kuwa wakala. Lakini pia unaweza kufika katika jengo lao la ushirika floor ya 8 pale, umenipata uzuri ili kwenda kujichukulia mzigo matata floor ya 8 pale Mnazi Mmoja. Kama unataka kwenda gorofa la ushirika, unataka kwenda JK kule viwanja vya Kidongo Chekundu, gorofa la ushirika liko pembeni hapa floor ya 8, panda kuna lift, unajichukulia Soft Plus, ndio mpango mzima. Ziko Tanzania nzima, mikoani huko, ukienda madukani, duka la dawa unapata. Umenipata eh? Maznat leo tumedamsha tayari.
Kwa kweli.
Ni muhimu ndugu yangu, kwa sababu ukiangalia kama tunahifadhiwa na Soft Plus kwenye swala la hedhi yetu, basi hata nyuso zetu zinapendeza. Chunusi hapa zimeshazibwa ndugu yangu.
Ndio.
Mimi nimependezeshwa na Maznat, Mwanne kapendezeshwa na Maznat, pia Lina, yani tumewaka hivi kwa sababu Maznat walioko Mikocheni ndo wanatupendezesha sisi, na wanapendezesha maharusi, wanawapendezesha watu wenye birthday zao, wanawapendezesha watu wenye mashughuli yao mbalimbali, wako pale Mikocheni.
Tumewaka, tumejudge.
Alafu pale pale pembeni pale kuna fundi pale wa nguo, basi unapendezeshwa pia. Mwanne, leo umefanyiwa manicure ama pedicure?
Mama zangu, kuna yule mwanafunzi kanifanyia pedicure miguuni, nilikuwa nacheka hatari.
We.
Maskini mtoto wa Kichaga yule mwanafunzi ana adabu zake.
Kwa hiyo tayari tumeshafahamu sasa Neema, something like that.
Jina lake limenitoka sio Neema.
Mwanne tayari ameshatupa proof hapa kwamba Maznat pedicure na manicure na pia kutengenezewa kucha, nywele yako, vyote vinapatikana pale. Lakini pia ili uweze kujifunza kwa ajili ya ujasiriamali, kwa ajili ya kutengeneza keki, kwa ajili ya kufanya makeup na vitu mbalimbali kuhusiana na urembo, wanapatikana Mwenge Mpakani. Namba zao za simu ni 0712000666 au 0752444470. Rahisi sana hizi namba. Mwanne.
Basi sawa, nataka niwatajie pia namba za wakala wa Soft Plus Dodoma pamoja na Makambako Iringa.
Okay. Okay.
Za Makambako ni 0762 06 1937. Nirudia 0762 06 1937 Makambako. Hii itakuwa Iringa hii. Tunakuja Dodoma, Daniel huyu anaitwa 0756 01 75 46. Narudia tena 0756 01 75 46. Hii ni ya Dodoma, Daniel. Twende mapumziko mafupi, tukirejea hapa Mtukati itahusika. Bado tuko na wewe mtazamaji wa EATV, hii ni DADAZ kwa Hewa. Endelea kuwa nasi hapa mpaka mwisho uweze kuenjoy zaidi. Ikiwa leo ni Ijumaa, kiburudani zaidi, tunaita Entertainment Friday. Niko na ndugu zangu humu ndani, ninaitwa Mwanne, niko na Najma Po, niko na Peria, tuko na mgeni
Najma Po.
Pielina.
wetu anaitwa Queen Fifi ambaye pia ni mtangazaji wa East Africa Radio, anafanya kipindi cha The Cruise, lakini pia ni msanii wa hip hop.
Oh yeah.
Umeona mzuri eh? Sasa kabla hatujaongelea kuhusu topic yetu ya leo hapa, nataka nikujuze pia kuhusiana na Copa Coca-Cola 2019. Nilikujuza toka jana kwamba Jumamosi kuanzia saa 10 kamili jioni utaangalia live vipaji vya wanafunzi wetu, watoto wetu ambao wako chini ya miaka 18 wakifanya yao kupitia mashindano ya Copa Coca-Cola 2019.
Vipaji mule mule.
Fahamu, tazama vipaji, ubora, utimamu wa vijana na jinsi walivyojifua katika michezo. Umenipata uzuri? Na pia utafahamu jinsi gani wanadhihirisha kwamba mikoa yao imejikita vipi katika masuala mazima ya michezo. Kwa hiyo usikose basi kutazama Copa Coca-Cola kesho. Kesho sio Jumamosi. Kesho saa 10 kamili jioni ili upate habari.
Jumamosi. Jioni tulivu na kinywaji chako pale.
Wakati una kinywaji chako kama Coca-Cola yako unaipiga huku unaangalia Copa Coca-Cola.
Na baridi kabisa. Mambo ndio yenyewe.
Mambo maresh.
Mambo maresh.
Queen Fifi.
Yes.
Tunazungumzia swala zima la soko la hip hop kwa wasanii wa kike hapa nchini Tanzania.
Linakwendaje, limekaje kaje? Kwa sababu inaonekana hip hop kama ni mziki fulani wa wanaume afu wagumu. Lakini sasa hivi miaka hii ya hivi karibuni mmekuja kina nini, mmedamshi kabisa nini, mnapendeza, lakini mnafanya hip hop.
Yeah.
Umepata uzuri eh?
Yes.
Hii imekaaje soko la hip hop kwenu?
Kiukweli kwa sasa hivi limekuwa ni, by the way, tokea zamani soko ambalo liko wazi kwa sababu tunahitajika sana na hakuna watu wengi wanaofanya. So ni soko ambalo kwa sasa limezidi kuwa kubwa na ukiona ni watu ambao ni rahisi kujulikana na kuonekana hata sehemu zingine. Kwa mfano ukinitizama mimi sasa hivi nimefanikiwa hata ninaweza sehemu zingine nikatoka nje ya Tanzania na nikafanya vizuri.
Yeah.
Ukitazama marapa wengine, which means tayari tumeshakuwa accepted kwamba tunachokifanya ni kitu kizuri. Yeah.
Kuna changamoto gani kuwa msanii wa hip hop na wewe kama binti?
Okay, ukweli ni kwamba sisi malezi ya Waafrika wa Tanzania tumelelewa kwenye situation ambayo kitu kikiwa kipya tunakiogopa. We are scared of it. We are like, hichi kitu ni kipya kitatushinda. Na hiyo ni kutokana na malezi hata manyumbani. Hichi kikombe hichi hapa kikiwepo nyumbani kikiwa kipya, amkitumii mpaka baada ya miezi 6 cha wageni.
Cha baba. Cha wageni.
So obviously sisi kwa sababu ni wapya inakuwa ina shake shake kidogo, lakini kila mtu ana target yake. Mimi target yangu ni kufikisha mziki wangu mbali, so naamini watu wananiamini na naendelea kufanya hivyo, yeah.
Ndio. Sasa nataka nitoe tamko hapa. Nikishatoa tamko tuangalie video ya Fifi, alafu tukirejea Fifi ataka tuambie kipaji chake cha hip hop nani alikizindua. Umenielewa eh?
Sasa tamko sana linasemaje?
Lakini kwanza nataka nitoe tamko.
Mmeshika pull up, pull up. I love the quality.
Yeah.
Yaani kama mbele. Yaani Frida sio hapa Fifi.
Ndio hapa hapa.
I love the quality.
Hapo bado.
I love.
Ile mandhari ni wapi yale Frida pale?
Hiyo sehemu imeshutiwa? Urafiki mahali fulani hivi.
Wow.
Urafiki hapa?
Hapo madirector siku hizi wanatumia art sana kwenye kutengeneza kitu.
Ah, we mkali. Tuambie sasa kipaji chako nani alikigundua Frida?
Kweli, kwa kweli.
Okay, mimi siwezi kusema, sina uhakika haswa nani ndo aligundua, kwa sababu mimi nimependa muziki toka zamani, nimeimba kanisani, nilikuwa naimba kwaya kwaya hivi kanisani.
Oh.
Then from there nikaanza kuhang na watu tofauti, nikawa nasema nachana lakini naogopa kwenda. Siku moja nikiwa studio, one of my brothers anaitwa Justino, ndo nikamwambia mimi nachanaga ujue, akaniambia basi hebu ingia huko studio labda uchane tuone kama utaweza. Nikaingia, nikaweza, nikasema this is my life. Sihitaji kitu kingine tena, sihitaji kuimba, sijui kuimba. So nikaanza kuchana ndo from there. So yeye ndo alikuwa mmoja wa watu ambao wameona.
Kwa nini kuchana sasa na isiwe R&B, Bongo Flava ambazo ndo watoto wa kike wengi wao wanakimbilia huko, lakini wewe umekimbilia kwenye muziki wa migumu wenyewe mnaita.
Soko.
I think hiyo ndo sehemu talent yangu ipo. Yaani, na kwa nini tufanane na watu wengi? Kila mtu anaimba, hatutaki.
Ndio, lazima mchane.
Yes. Lazima nichane, yeah.
Fifi, soko la hip hop kwa wasichana Bongo likoje ukikompea na la nchi ya nje?
Yeah. Wow. Sasa ubaya ni kwamba masoko yote, soko lote la hip hop duniani, bado ukisema utaje wasanii wa hip hop wa kike, utawataja wale wale.
Yeah.
Utanitajia Nicki Minaj, utanitajia Cardi B, utanitajia Iggy Azalea, utanitajia, so there are few.
Cardi B.
Kwa ni soko hilo hilo kama la huko na lilivyo kwa Tanzania. Kwa Tanzania pia ukinitajia utanitajia sisi, utataja wachache hawa ambao tunazunguka. Which means ni soko amba nao ni zamani tayari.
Wakina Sister P hao.
Yaani kwa sasa hivi utatutaja sisi alafu wengine hawa.
Yaani wamewapoa kwa sasa hivi.
Na hiyo ni kutokana na kwamba soko zima lina uhitaji mkubwa, lakini unahitaji uwe una nguvu kubwa kuweza kufanya. Sio kitu kirahisi, sio kitu ambacho tu out of nowhere unaweza ukaamka ukasema mimi nachana na nikapata support. Kwenye kuimba it's easy, watu wanaimba wengi na unaweza ukagusa hisia za watu wengi, lakini kufanya hip hop you need to have it.
Yeah, ni kweli, kwa kweli.
Inabidi hiyo talent iwepo. Yeah.
For how long have you been kwenye game?
Kiserious kabisa niliingia 2015 mpaka leo, so kama 3 years.
Okay. Tuzungumzie sasa collabo. Msanii gani wa, yani unafikiria nini juu ya swala la kufanya collabo na msanii ambaye si Mtanzania?
Ni rahisi sana kama talent itakuwepo na wataweza kuaccept kitu ambacho ulichonacho, lakini ni biashara pia. Mimi nimefanikiwa kufanya ngoma na kina Steph Kapela, remix ya Pull Up amehusika Steph Kapela mule ndani.
Okay.
Nimefanikiwa kufanya ngoma na King Kaka.
Oh.
Wow.
So these things zina happen kwa sababu mtu anaona okay, huyu mtu ana Talent kubwa, alafu pia ana target. Yaani namuona mahali nikifanya naye, ni kama biashara ingine tu, ili mimi niweze kuuza na wewe, lazima nione kitu gani nitakipata kwako. So lazima wanaona kitu fulani kipo. Yeah.
Umebaelezea, bameelewa sasa vizuri.
Bameelewa mababinti.
Bameelewa. Kibiashara zaidi. Sikia Fifi. Kwenye kuna ukweli wowote wasanii hasa wa hip hop na nyinyi maproducer huwa wanawasumbua sumbua, kwa sababu kwa waimbaji, yes, najua kuna hizo na hizo.
Wewe ulishatuambia kwamba ulisumbuliwaga na kaka
Sha!
Kaka producer alimtaka.
producer. Sasa tunarudi na kwenu.
Sikiza Fifi, kwa hip hop pia nayo hizo hizo zinakuwepoge?
Yeah. Sasa hiyo inakuwa ngumu kidogo kwa sababu nikiwepo pale studio nimefanana naye. Yaani
Oh, yeah.
inakuwa ngumu, unaniombaje yani?
Anashindwa, anaanzaje?
Tunakuwa tumefanana yani.
Ndio.
Wewe unaanzaje kunitongoza mimi? Si
Alafu
Naambia, yeah man.
nitakupiga.
Nabadilisha style.
hilo Fifi nakutana nalo sana kwa wasanii wa hip hop hususan ndio watoto wa kike. Kuna sifa pia mnakuwa mnapewa hii sifa ambayo sitaki kuitaja hapa. Unadhani kwa nini watu wanakuwa wanachukuliwa kwamba nyinyi sio wanawake?
Wagumu hao.
Mtakuwa mna namna nyingine.
Yani
No, kwa sababu ni kitu unajua mimi nikisema if I pull up, yani you feel me, you feel me.
If I pull up, sijui nini dede.
Yani kuna energy fulani hivi nakupa kwamba mimi mwenyewe tunaweza tukajipangana, yani uniambie lolote, you feel me?
lazima amuone mwanaume.
So inakuwa ni kwa watu inaonekana ni ngumu, lakini in reality I'm sure ukikaa na sisi wengi wao hatuna hata huo ugumu, yani kawaida.
Wala tu sio kama ile sifa ambayo watu wanapewa huko.
Trust me, kawaida, lakini pia mazingira lazima ya kushape. Huwezi ukaenda sehemu ambapo unasema mimi ninachana alafu ukawa certain way, inakuwa ngumu wao kukubali unafanya kila kitu. Ili uweze ukawa na level nao moja, inabidi na wewe uwakazie. Ndio maana inakuwaga hivyo kwetu. Yeah.
Familia ilipokeaje hili ukiangalia wewe ni mtoto wa kike and you wanted to do hip hop like you know in the game, alafu upande mgumu, wazazi walilichukuliaje hili?
Yes. My family hawajawahi kupenda mimi achana tu na hip hop, mimi kufanya mziki. Haikuwa kitu ambacho babangu alikuwa anatamani anione nikifanya, na sijui kama sasa hivi ameanza kuvumilia. Nahisi ameanza kuvumilia ni kutokana na kwamba sasa hivi na maisha yangu, naweza nikamkaribisha kwangu, akala na mimi kwangu kwa hela ambayo naipata kwenye kitu changu, so it's easy, lakini haikuwa rahisi mwanzoni. Nimepigwa sana na mzee.
Yala.
Unamwambia yani ukikutana sasa na msichana binti maybe kama mimi au Pielina, Mwanne nimemtoa kwenye group kwa sababu hip hop Mwanne atapiga maproducer.
Kwa kweli.
Sema taarabu unajua ni hip hop, eh?
Akia Mungu.
Kwa sababu hip hop, sifa kubwa sana ya hip hop ni kwamba naweza nikakusema wewe na nikakuchana live.
Kweli?
Sihitaji kufanya kitu kingine. Wewe taarabu wanasemana mara ngapi?
Isipokuwa tu ule muundo wake.
Yeah, it's the same almost.
Na staarabu lazima huo.
Hilo nalo ni.
Msichana anayetaka kuingia kwenye hip hop unamwambia nini?
Ajiamini sio rahisi lakini inawezekana. Just believe in yourself.
Kuchuana game na watu wa vijana kama kina Wakazi nini sijui kina nani.
Hao wote wa kawaida hao. Unajua talent ni talent, haimaanishi ukiwa mwanaume eti ndio utakuwa unamzidi mwenzake. Mimi ndo maana napenda kusema kauli yangu kwamba mimi I'm sure ukiniweka hapa, ukaniweka na baadhi ya marapa wa kiume wengi tu, na uwezo wa kufanya kitu kikubwa kuliko wao.
Mimi kwa kweli nampenda sana Fifi jamani.
Oh, yeah.
Katika rappers nampenda Fifi. Alafu sasa kitu chengine nataka kusema hivi, kitu gani?
Cha, cha, cha.
Yani una kitu gani mpaka kusema yani nikitokea mahali mimi ni Fifi? Au kitu gani cha special ambacho unaona kabisa mimi ninacho, mimi kama Fifi ninacho ndani yangu yani?
Nadhani personality yangu. I'm easy to a lot of people. Mi nikihang na wewe ni rahisi sana kudeal na mimi kwa sababu sina mambo mengi. Frida ni Frida, hajawahi kuwa mtu mwingine, sijawahi kukuigizia eti niko vipi, so it's easy for people to deal with me. Yeah, so I think hiyo ni moja ya vitu vyangu vizuri.
That's what makes you different.
Okay, sawa
Yeah.
Yeah.
sawa. Mimi natamani nimwachie swali hapa lakini kuna kitu nataka tuende nacho ujue.
Okay.
Lakini natamani nikupe swali moja hivi la kumalizia. Unaweza ukajibu kwa dakika moja. Basi sawa, basi sawa. Ngoja kwanza cha msingi na sekondari hapa. Twende tukaungana na Deo kibiashara zaidi, yuko eneo fulani hivi kibiashara zaidi. Kwa hiyo tuungane naye leo hapa kwa ajili ya kufahamu alikokuwa na vitu gani vinaendelea. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Dada Zikiwa. Leo ni Ijumaa, Entertainment Friday. Umetoka kumtazama Deo Kitama hapo akiwa na mkurugenzi kutoka Azania Front, ambao hawa ni watengenezaji wazalishaji wa unga, wanazalisha unga wa aina mbalimbali. Kuna unga wa biskuti, unga wa biskuti, unga wa keki, Pia kuna sabuni za kufulia kutoka Azania.
Vitu vitamtamu. Aha. Mm.
Wako vizuri.
Sana.
Aha.
Mashallah wako vizuri. Tena wana
Na naona wamechangamkia fursa kibiashara zaidi.
Kibiashara zaidi.
kibiashara zaidi.
Eh.
Kibiashara tulienda kuwatembelea siku moja ofisini kwao pale.
Okay. Sawa sawa.
Huu ni mwendelezo tu.
Mm.
Basi sawa.
Bado tuko na Fifi.
Bado tuko na Queen Fifi ambaye ni mtangazaji wa East Africa Radio lakini pia ni mwimbaji wa hip hop.
Mhm.
Yeah.
Lakini huyu bwana kwa swali wakati naondoka nilitaka nimwachie swali, nataka nilitoe.
Mm.
Ukiwaangalia wasanii wenziwe wa hip hop, yani wagumu kiasi kwamba yani sio hata wanja hawapaki. Yani hawana makeup, yani ukiwaona mpaka unajiuliza huyu Brenda.
Wanakuwa kama wana utomboi.
Sasa wewe ndugu yangu angalia.
Mwanne.
Hebu angalia.
Hamna bwana, wanakuwa kama wana utomboi, yani sijui nikwambia, ni yo nyingi, yani the way anavaa, hata
Wewe Brenda.
Si ndio hivyo shoga yangu?
ukimwona anafanya kitu romantic.
Nimetumia lugha ya nani?
Avieni.
Lakini shosti bibi. Vilipostiki, viji makeup mpaka vijikope.
Could brand bana.
Kwa nini yani huko kama haya ukizingatia wote ndio mziki huo?
Ah, niko bana kama wao wao.
Wapi bwana?
Tofauti.
Hapana bwana. Yule mwingine unamkuta kabisa mtu uso mgumu.
Ah, kwa tatizo ni makeup na nini.
Makeup.
Unajipenda kikike kike nini upo na wewe?
Yeah, okay, mimi mbali na kufanya hip hop nataka watu wagundue ni mwanamke.
Ndio.
Na represent usichana.
Haleluya kwa kweli.
Ni msichana anayefanya hip hop, sio mwanaume
Baby ipi ya hiyo?
Fifi, hapo hapo.
anayetaka kufanya hip hop.
Kwa hiyo jimbo liko wazi ama
Jimbo lipi sasa?
Yaani una boyfriend au una boyfriend?
jimbo la una boyfriend au hauna?
Short and clear utuambie hapo usizungue.
Wewe vipi ndugu yangu? Weka kwanza utakunywa mwishoni.
Na pia una kiu? Una kiu? Maana kuna picha zake anapostiga anaandikaga picha hii mfikie ex wangu.
Aya.
Zimfikie ex wake.
Yani ashakuwa akipendeza, kachomoka vizuri afu anaandika caption, hii picha mfikie ex wangu.
Eh.
Je, una baby shemeji?
No, kwa sasa hivi kiukweli sina.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo jimbo liko wazi.
Hiyo post peke yake inaonyesha lipo naye.
Single search.
Liko wazi kwa kweli jamani, jamani, jamani kama free.
Lakini unakuaga naye, ushawahi kuwa nao wengi tu, wengi wengi tu.
Kwa hiyo yani, kwa hiyo sasa mwanne.
Yaani tukutuonyeshe kwamba yani kwamba wewe wachumba pia unao.
Fifi, ni kitu gani ambacho uliwahi kusacrifice katika safari yako hii ya hip hop hautakuja kusahau?
Mwanne.
Yani you had to do that ili mradi tu either nyimbo fulani ama video fulani itoke ama ukutane na producer fulani. Yani kuna kitu fulani ilibidi ufanye ili uweze kusogea kwenye hip hop yako.
Nakumbuka niliwahi kusacrifice miaka miwili cause mi nilitokea BSS. So BSS nilipata umaarufu na watu walikuwa wakiexpect sana kitu at the moment, na nilijua sitaweza kudeliver kitu ambacho ni kikubwa at the moment. So nakumbuka nilikaa miaka 2 nikatoka kabisa nje ya games, kuachia ngoma mitandaoni, sikuwa nikijieka kama msanii, nikabadilisha kabisa, nikaingia kwenye career yangu hii ya utangazaji pia. So hiyo ilikuwa ni sacrifice kubwa sana ya mziki wangu, lakini it's for the growth.
Okay, sawa sawa. Lakini pia katika kila kitu kina changamoto yake.
Yeah.
Changamoto kwa mabinti katika msanii wako wa hip hop, zipi ambazo zinakuwa zinazingua zingua nyinyi?
Cha kwanza ni mnavyotuona.
Aha.
Jinsi tunavyowatafsiri ni
Exactly.
Hiyo ni ya kwanza.
Huyu sijui mgumu, sijui
changamoto.
Huyu atakuwa na mchumba wake kweli
nini.
Tunakukosesha riziki.
huyu?
Cha kwanza ni mnavyotuona. I think watu wanatutizama wanakuwa na image tofauti na sisi, lakini in reality hatuko hivyo.
Aha. Ndio.
Lakini bado haijawa na userious kwa mashabiki kama ambavyo ilikuwa muziki mingine.
Okay.
Yeah.
Mi nataka kujua ni kwa sasa hivi kwa level yako ulionayo ni labda ni producer gani ambaye unatamani kweli ufanye naye kazi?
Producer, mi nikija kufanya kazi na Kanye West, I would love that.
Oh
Yani I would
Oh, that's
yeah.
love that.
nice thinking big.
Kweli, yani mimi wakati nakuwa wasanii ambao wameni-inspire sana, kuna mama anaitwa Lauryn Hill. Don't I look like her?
Yeah, with that cake today.
Like
You see, na Kanye West. So mi siku moja naamini itafikia tu nitafanya ngoma na Kanye West, atakuwa producer, it will be a big deal for
Amen.
Mimi nataka nikuulize swali la kizushi hapa.
me.
Ni mwanaume gani wa aina gani ambao unampenda according to mazingira yako uliokuwa nayo ya hip hop hip hop?
Mwanne leo kakusimamia.
Ni mwanaume gani unampenda?
Wanne leo kakusimamia.
Hebu tupe sifa za mwanaume wako Fifi hapa ambazo anazo.
Ana wewe kwenye upande upi sasa? Kwenye upande upi? Because
Kote kote. Kuanzia physical.
kuanzia physical. Physical, aya na image fulani hivi, awe kama mtu mzima mzima kidogo, lakini kijana, look nice and awe ana akili sana.
Ndio. Ndio.
Tukutane sehemu fulani ambapo atanisaidia kiakili.
Ndio.
Yeah. Awe na image fulani hivi Mnyamwezi kama mwana
Okay.
Hivi mmegundua kitu?
FA.
Kama
Kama nani? Mtaje, mtaje Fifi.
mwana FA. Kama
Kama
Oh.
speak aloud, speak aloud.
Nimetania, Nimetania,
Yenu.
Speak loud.
nimetania jamani, nimetania
Mwana FA.
Speak loud, speak loud.
mimi, nimetania.
Mwana FA, namba yako imetoka.
Mwana FA
Kama
Oya, mume wa
sisi tunaomba tuseme.
alivyosikia pale mwanzo, jimbo halina mbunge.
mtu yule, mume wa mtu.
Jamani, jamani.
Amesema yuko free, lakini hapa namba yako imetoka Mwana FA.
Ah, bana, mimi naona kwamba Fifi, fanya jambo ufanye kazi na Mwana FA, mtoe ngoma moja kali sana ya kibabe.
Ai, jamani. No, mnajua nimegundua kitu.
Ni kweli.
Fifi ni smart sana eh?
Na.
Oyo, pole pole pole.
Smart sana. Smart. Ni smart sana.
Okay.
Kwa sababu kamchagua Mwana FA.
Unawambia
Hapana, yani vitu vyake vingi nimemsikia hapa akiwa anazungumza. Wewe mfuatilie vizuri utaona.
Fifi, unajigawa vipi kazi yako ya uimbaji, studio na nini, lakini pia huku utangazaji?
Mungu ametubariki sana kutupa masaa 24. Na kijana yoyote, you need to understand that. It's very important. Tuna masaa 24 kwenye siku na masaa 24 ni mengi sana, usifanye kazi moja, haitotosha.
For sure. Kabisa. Umeelewa?
Haitotosha.
Lakini kile kipindi cha The Cruise kila siku nani Queen, kila siku, alafu muda wenyewe ni wa usiku.
Yeah.
Na studio ndio wanasemaga muda wa studio wanasemaga ni usiku.
But mimi ngoma nyingi ambazo nimezifanya, huwezi amini, nimefanya zangu asubuhi. Hiyo hizo studio za usiku nani kasema, oh, nataka kutu.
Wasanii wengi wakija wanasema session ya studio ni usiku kwa sababu ndio umetulia na nini.
No, yani ni basi tu mtu anavyojiweka. Kama uko, kwa sababu studio tunajifungia bana, uko zako na producer wako studio ndani, hata asubuhi huwezi hata kuona sasa hivi ni saa ngapi. If you really love it.
Yeah, kweli.
Alafu ukiwa una mambo mengi sasa, kwa sababu mimi siwezi nikasema nafanya usiku na na kipindi usiku. Kwa hiyo lazima tu nijitengenezee, nitaenda kufanya kazi zangu asubuhi. Sio mimi tu, ngoma yangu ya Tuone na Jinako, sisi tumeiua ile ngoma asubuhi kabisa.
No.
Yeah.
Sasa hebu tuchanie kidogo hapa, tuchanie.
No, sio mambo hayo.
Chana.
Ah, mimi kwanza nataka nijue jambo. Fifi, can you sing R&B?
Sio mwimbaji wa hivyo. No, sio kihivyo. Kidogo sana yani.
Haya.
Ukianza kuambia hapo uimbe kuhusu romantic like when I see you.
Yaani ma ghafla we Nandi.
Hiyo itanifelisha, acha tu waimbe wao.
Naomba utuchanie sasa.
Tupe michano hapo kidogo.
Tupe michano. Tupe mistari.
Oye, oye. Hii I'm sure wana wanaijua. Hii ni rap without borders. I'm the queen, take a note, the first rule. I'm a fly, call me a chopper. Hip hop ya TZ naivusha border. I'd like to holler at you haters at the top. Staki shida ni shida kwao ku keep up. Is hip hop, niko na ego flow ni sick. Let me brag about it. I do it bigger, I ain't cheap. You should know about it. Since I'm the only rapper who can read a map in this rap and ain't a mambo rapper. Acha no wa kwanza mnifate mweusi mkate. I only for
Hey!
Hey!
mkate kama ni likes.
Ah, yeah.
You can have it.
Ah.
Wewe unaimba hip hop gani? Commercial au hip hop nini?
Yote, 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 yote.
Hivi kuna aina ngapi kwanza za hip hop?
But mostly commercial.
Najishaua?
Unajishauri.
Acha.
Ha?
Kiukweli naona unajishaua kuhusiana na aina ya hip hop.
Na anajifanya anajua sana
Tuache,
Kuna
mwanne.
tuache.
commercial na nini?
Tuache, ziko nyingi. Hebu tuachane na aina ya hip hop. Mimi nafanya hip hop.
Yo, nataka dem miguu mizuri kama AC, macho kama Asia,
Hiyo ni old school.
Miguu kama AC mwanne miguu.
alcoholic sister.
Acha.
I can't.
Kumbe umeona, umeona taarabu yuko serious.
Mwanne, kwa nini unatufanyia hivi?
Napenda dem awe sister Z kama
Kwa kweli.
Yeah.
baby. Unawaambia nini wasanii wa kike hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki ambao wanatazama hapa, hasa ambao wapo katika fani yako ya hip hop?
Tuendelee kufanya vizuri. Dunia inatuhitaji. Afrika hakuna marapa wa kike wakali.
Yeah.
So kama we ni mkali unaenda. Tunahitajika duniani. Natamani siku moja akiwekwa Cardi B hapa, akawekwa Nicki Minaj, nikawekwa mimi, it's life. Tumefikia kwenye hiyo level. So tukaze, yani kama unaamini kwenye kile kitu ulichonacho, go for it.
Okay, sasa na yule ambaye anataka kuingia?
Ni rahisi, just be smart ukiwa unaingia, kwa sababu kama tulivyosema utasikia kuna maneno mengi hip hop haiuzi sijui na nini. Don't listen to them.
Okay. Na vitu gani kama msanii wa hip hop cha kuzingatia ili yule ambaye anataka kuingia asikatazwe na mama yake?
Kukatazwa mwanzoni lazima utakatazwa.
Ni lazima, haikwepeki.
Lazima utakukataza, lakini kuwa tu na imani nayo bana. Maza mimi cause you can never teach passion.
Yani it's all about passion.
I want to say this. Mtu anaweza ukamfundisha kitu kingine chochote, lakini passion yangu ninavyoitaka hii, hata aje nani hawezi chukua. Yani it's in you. So hicho huwezi kumfundisha mtu. Kama unayo umeenda.
Fifi wa Arusha.
Mi chuga.
Ah, chuga hapo chuga vizuri.
Kwa hiyo hip hop ndo asili yake hiyo eh.
Go, go, go.
Hivi mbona hata Morogoro hivi nani
Hakuna marapa wa Morogoro eti.
Marapa Morogoro.
Zanzibar, yani wa hip hop kutoka Zanzibar.
Wewe Morogoro la wapi nini?
Tanga, Tanga wapo akina Roma, Zanzibar, Zanzibar.
Zanzibar.
Wewe Zanzibar rap nini?
Zanzibar.
Haya, nenda pale.
Ila Chuga ndo wenyewe wenyewe huko.
Chuga tupo wengi sana.
Mna uhusiano vipi na kina weusi na nini katika kazi?
Weusi walikuwaga ni watu ambao walitaka kunisupport kabisa kutokea mwanzoni. So ni kama kaka zangu kabisa kwenye game. Yeah.
Okay, basi sawa. Tunatamani tupige story zaidi lakini muda nao unatupa mkono, tukililazimisha hapa tutatoka manundu.
Ah, tuongee.
Ehe, tutajigonga na ukuta. Umenipata uzuri?
Oh yeah.
Mimi naitwa Mwene Binti Athmani, nilikuwa na Pielina, nilikuwa na ndugu yangu pale Najma Polo katoka Kianga Yanga zaidi.
Ndugu yangu. Najma Po.
Ehe, asante sana Fifi kwa time yako pia.
Asanteni sana. It was beautiful.
Wewe ambao umetazama kupitia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Dada za EATV, pia shukrani sana kwa kuwa nasi hapa, kwa sababu umetenga muda wako, inaonyesha jinsi gani unatupenda na unatujali. Asante sana, endelea kuitazama za Dadas kila siku. Ikiwa leo ilikuwa ni Ijumaa mwanana tu tulivu Entertainment Friday, huwa tuna kauli mbiu yetu mundani kwamba don't drink and drive, usinywe pombe hali ya kuwa utapata ajali.
Do not drink and drive. Usinywe pombe ukaendesha gari.
Tunakuhitaji Jumatatu.
Ili tuonane tena Jumatatu.
Bye bye.
Bye bye.